Saa 1:40 kwa saa za Afrika Mashariki, na hii ni taarifa ya habari kutoka Ishizwe FM Radio ikikutangazia kutoka Ngara, Kagera, Tanzania. Msomaji wako ni mimi Edastina Tibashailwa. Awali ni muhtasari wake. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo ameelekeza bodi ya uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kuhakikisha kuwa watumishi wa chuo hicho wanatekeleza majukumu yao kwa weledi. Kimataifa, shirika la Umoja wa Mataifa linawahimiza vikosi vya waasi wa RSF nchini Sudani kuondoa vikwazo vya msaada katika eneo la Darfur. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Dar es Salaam. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo ameelekeza bodi ya uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kuhakikisha kuwa watumishi wa chuo hicho wanatekeleza majukumu yao kwa weledi, ushirikiano, upendo na uadilifu ili kuhakikisha vijana wanapata elimu bora ya biashara. Dr. Jafo ameyasema hayo Februari 10, 2025 wakati akizindua bodi ya uongozi wa CBE jijini Dar es Salaam, ambapo amewataka viongozi wa chuo hicho kujitangaza kimataifa ili kuvutia wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali badala ya kutegemea wanafunzi ndani pekee, akisisitiza kuwa taaluma inayotolewa chuoni hapo inakidhi viwango vya kimataifa. Aidha, Dr. Jafo ameeleza kuwa chuo hicho kina jukumu la kuandaa vijana wenye ujuzi wa kutosha kuweza kushiriki kwenye biashara za kitaifa na kimataifa na kuwa na ujuzi wa kushindana na wenzao duniani. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya chuo hicho Profesa Zakaria Mganilwa amesema kuwa bodi hiyo itashirikiana kwa karibu na sekta binafsi ili kuhakikisha mbinu mbadala za kuimarisha elimu ya biashara zinatumiwa kwa ufanisi na kuwafaidi vijana. Arusha. Mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF umeamua kutoa elimu kuhusu hifadhi ya jamii na shughuli zinazotekelezwa kwa wajumbe wa baraza la wafanyakazi wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA jijini Arusha. Akizungumza na wajumbe hao, afisa mwandamizi wa PSSF kanda ya kaskazini Venansi Mwaijibe amesema PSSF unaendelea kuboresha huduma zake ili kuendana na maendeleo ya kiteknolojia na malengo ya serikali ya kurahisisha utoaji wa huduma. Mwaijibe amesisitiza kuwa huduma ya PSSF kidijitali itawawezesha wanachama kuona taarifa zao za michango, taarifa za uwekezaji na pia kuwasilisha madai mbalimbali. Morogoro. Naibu Waziri Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Deus Sangu amesema mafunzo yanayotolewa kwa washiriki kutoka serikali kuu, taasisi za umma na mamlaka za serikali za mitaa kuhusu mfumo wa ushughulikiaji wa rufaa na malalamiko yataongeza ufanisi katika utoaji haki kwenye utumishi wa umma. Sangu ameyasema hayo Februari 10, 2025 wakati akifungua mafunzo ya mfumo wa ushughulikiaji wa rufaa na malalamiko katika utumishi wa umma yanayofanyika mkoani Morogoro. Sangu amesema kuwa kutokana na serikali kusisitiza matumizi ya mfumo wa TEHAMA kwenye utendaji wa shughuli zake, Tume ya Utumishi wa Umma imejenga mfumo wa kushughulikia rufaa na malalamiko kwa watumishi wa umma, mamlaka za rufaa, mamlaka za nidhamu na waajiri kwa lengo la kutoa huduma bora. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Ishizwe FM Radio. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Gaza. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa Marekani imedhamiria kununua na kumiliki ukanda wa Gaza na kuhamisha Wapalestina milioni 2 wanaoishi huko licha ya pendekezo hilo kupingwa vikali duniani. Trump amewaambia wanahabari kuwa huenda akaruhusu mataifa ya Kiarabu kuhusika katika kukarabati upya sehemu mbalimbali na kuwa atahakikisha raia wa Palestina wataishi maisha mazuri. Mamlaka ya Palestina na kikundi kilicho na silaha cha Hamas ambao wamekuwa vitani kwa miezi 6 na Israel na kusababisha maafa Gaza wamemjibu wakisema ardhi ya Palestina sio ya kuuzwa.
Haya yanajiri wiki tatu baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza kuanza, huku Hamas ikiachilia huru baadhi ya mateka wa Israeli inayowazuia ili kubadilishana na wafungwa wa Palestina walioko katika magereza ya Israeli. Wanajeshi wa Israeli walianzisha kampeni ya kuvamia na kuharibu Gaza wakijibu shambulizi la kushtukiza la mwezi Oktoba tarehe 7, 2023 ambapo watu 1200 waliuawa na 251 wakatekwa nyara. Zaidi ya watu 48,180 wameuliwa Gaza tangu mapigano hayo yaanze. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamasi. Khartoum. Shirika la Umoja wa Mataifa linawahimiza vikosi vya waasi wa RSF nchini Sudan kuondoa vikwazo vya msaada katika eneo la Darfur ambako vita vimeharibu kila kitu. Mratibu wa misaada amesema kuwa vikwazo na vizingiti vya kusambaza msaada vilivyowekwa na RSF vimezuia sana juhudi za kufikia jamii zilizohama zinazokumbwa na njaa kali. Mratibu kazi Clementine Nkweta Salami anatahadharisha kuhusu janga la kibinadamu iwapo RSF itaendelea kuzuia misaada kuingia Darfur ambapo wamekuwa wakipigana na jeshi kwa miaka miwili. Wafanyakazi wa misaada wameripoti uhalifu, kuzuia misaada na vitisho kutoka RSF na jeshi la Sudani. Umoja wa Mataifa unasema karibu watu milioni 25 wanakutana na upungufu mkubwa wa chakula huku njaa ikishuhudiwa katika maeneo matatu ya kaskazini mwa Darfur. Vita vimeua maelfu ya watu na kuhamisha milioni kadhaa wakitoroka kutafuta chakula. Na kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo ameielekeza bodi ya uongozi ya Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kuhakikisha kuwa watumishi wa chuo hicho wanatekeleza majukumu yao kwa weledi. Kimataifa, shirika la Umoja wa Mataifa linawahimiza vikosi vya waasi wa RSF nchini Sudan kuondoa vikwazo vya msaada katika eneo la Darfur. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Ishizwe FM Radio. Endelea kutufuatilia katika kurasa za mitandao yetu ya kijamii, Instagram Ishizwe Media, Facebook Ishizwe HQ na YouTube Ishizwe TV News and Sports, bila kusahau tovuti yetu www.ishizwemedia.co.tz. Jina langu ni Edastina Tibashailwa, asante na kwaheri.